Amen.
Baba, tumerudi kumshukuru Mungu.
Umerudi kumshukuru Mungu na umeadimika kweli.
Ndio. Sana.
Karibu sana.
Asante mtumishi. Baba, unakumbuka tulikuja hapa na mume wangu?
Okay.
Baba alikuja, alielekezwa na Rafa.
Rafa ndiye amemwelekeza mume wako.
Ndio. Tulikuwa tunahitaji ambalo tulimuomba Mungu kwa muda mrefu sana.
Nakumbuka.
Ndio. Baba, tulipokuja hapa tukamwomba Mungu, lakini pia ukamwambia baba kuwa na roho ya uvumilivu.
Kuwa na roho ya uvumilivu.
Mungu atafanya.
Naona Mungu anakwenda kufanya.
Ndio.
Nini amefanya Bwana?
Tukavumilia baba. Baba wakaja kazini wakaitwa wakafanya interview ile ya kwanza. Baada ya wewe kumtabiria, wakachukuliwa wenzake wawili. Nikakuandikia msi, nikakwambia, ukaniambia hakuna shida, endeleeni kuvumilia.
Hakuna shida, kuna kitu kinakuja.
Ukasema kuna mlango naona
Kuna mlango unauona unakuja.
Ndio. Ukasema kuna milango miwili Mungu atafanya.
Kuna milango miwili Mungu atafanya.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie mwanangu.
Sasa baba, tukatulia, tukaendelea kuomba. Mungu hajanyamaza.
Mungu hajanyamaza.
Wakafanya interview ya pili.
Wakafanya interview ya pili.
Ndio.
Nini kimetokea?
Baba akaitwa. Tena baba akasema siendi tena kwenye interview.
Ameshakata tamaa. Lakini neno lipo hewani linafanya kazi. Neno la utabiri linafanya kazi. Neno la kinabii linafanya kazi. Haijalishi vita itainuka na mazingira yatakuwa magumu, alichosema Bwana lazima kitatokea. Ninakutabiria uliokuja kwenye ibada ya leo, hakuna kitakachozuia neno la Bwana lisitimie. Sema fire.
Sasa baba, kabla baba hajaenda kwenye hiyo interview, kuna siku kaniandikia message asubuhi. Ukaniambia, mwanangu, endeleeni kumshukuru Mungu, kuna kitu nakiona kinazaliwa.
Mimi nimekutumia message nakwambia kuna kitu nakiona
Ndio baba. Kuna kitu nakiona kinazaliwa kwenye familia yetu.
kinazaliwa kwenye familia yenu.
Ndio.
Hujanipigia simu, mimi ndio nimekutafuta nikakutumia ujumbe kwamba kuna kitu kinakuja.
Ndio.
Ay. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapo jamani. Ningetamani kuna watu watatu wanaosema tunajiunga na ushuhuda huu. Kazi ni haki yako, kubarikiwa ni haki yako, kupona ni haki yako, kuajiriwa ni haki yako, kwenda viwango ni haki yako. Ulisema utatenda na umetenda,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Jehova.
Basi baba, baada ya ile message ndio wakaenda wakafanya hiyo interview ya pili. Walikuwa wanatakiwa magaidi wa
Tour guide watatu.
Madereva tour. Sasa alikuwa anafanya kama freelance, alikuwa anafanya kama kibarua.
Nakumbuka mlikuwa unataka kupanda kiwango.
Ndio. Basi baada ya kufanya akawa anasubiri majibu. Wamefanya interview wengi karibia 20. Lakini baba wakaja kuchukuliwa madereva tours watatu, Onesimo akiwepo.
Na mume wake akiwepo. Ajira ay. Hebu ngoja nipite hapa, kuna mtu hapa ananiangalia sijui kama kongondo kongo. Wewe mwambie mwenzako una laana gani wewe? Hebu mguse mwenzako una laana gani wewe? Tena nilipata message hapa kwenye simu. Kuna watu wanatumia sababu ulipotamka habari ya kazi, naenda kazini, nikirudi nitakuja kushukuru Bwana. Kuna watu leo watabarikiwa hapa. Kuna watu leo watabarikiwa hapa. Kuna watu leo wataitwa hapa. Kuna watu simu za baraka zitaita leo. Kuna mtu ndani ya siku 7 anapokea muujiza wa kazi. Kuna mtu ndani ya siku 7 anakwenda kulipwa pesa zake. Angalia watu wamekaa pee. Ninatabiri kinabii yanakuwepo. Njoo mwanangu, njoo. Yaani kuna watu wanashangaa shangaa. Yaani kinachompenda huyo huyu mama, ndiye alianza kuja kanisani. Alielekezwa na nani? Na Rafa. Alikuja, nafikiri siku mama alikuwepo. Alikuja alikaa hapo katikati. Nikaanza kusema naye. Nikamwambia kuanzia leo nafungua. Alikula udongo kwanza, alilamba, aligaragara hapa. Alikuja nyumbani akakwambiaje? Alikuja na udongo ili?
Aliniambia mama, nimekuja ili unione nilivyofunguliwa leo nimepatikana.
Amepatikana. Kama udongo amechafuka.
Amechafuka haswa.
Haswa. Na hajajifuta.
Hajajifuta kabisa.
Akaja na ile udongo angalie.
Na ule udongo.
Ukamfuta.
Akabadilisha nguo akaenda kuoga.
Yaani kweli udongo hapa alileta mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Vumbi mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Na hakuacha. Na aling'ang'ana. Na hii madhabahu nikamwambia unakwenda kupata kazi.
Na hii madhabahu.
Unakwenda, anafanya kazi kama kibarua miaka yote.
Kuwa guide. Leo ameajiriwa, yuko kwenye level ya juu. Mwangalie mwenzako, mwambie lazima nibarikiwe. Hebu mtingike wa pili kwako, mwambie vipi wewe? Kubali kuchukua nguvu hapa leo. Hautakaa kwenye maisha miaka yote. Hautakaa kwenye baiskeli miaka yote. Hautabaki na gari moja miaka yote. Hautabaki kwenye hiyo nyumba miaka yote. Kabla Yesu hajarudi, zaa matunda, zaa nyumba za kupangisha, zaa magari, zaa vitu vya heshima. Nani amekwambia maskini ndio Mungu? Yaani najua zamani watu walikuwa wakiona maskini ndio mtu wa Mungu. Nani kasema maskini shetani? Leo hii amepandishwa cheo. Kama nilivyokuambia kuna kitu kinakuja.
Amepandishwa cheo baba. Ndivyo ilivyo.
Kimeshakuja.
Ndio baba.
Amepandishwa cheo. Sasa ana furaha.
Amen. Yuko busy sana.
Yuko amekuwa busy sana.
Busy sana kwa sababu sadaka imeingia tarehe 23 mwezi wa 5, maana alipata ajira tarehe 13 mwezi wa 5.
Kwa miaka mingapi alifanya kazi hajapata hela?
Miaka 14.
Anafanya kazi kama kibarua.
Ndio.
Na uliniambia wakati huo mlitembea kwenye sijui safina, sijui wapi, masafina mengi.
Tumetembea sana baba.
Maombi mengi.
Sana jamani.
Maombi mengi.
Sana.
Mlipofika hapa.
Yaani hata hapo ulipokuwa unatuambia, tunasema lakini yani Mungu atafanya.
Mbona mmeshatembea sana?
Tamaa kabisa kabisa.
Mmeshakata tamaa.
Yaani kabisa baba. Kweli Mungu amefanya.
Amefanya miaka 10 na ngapi? Miaka 10 na ngapi umesema?
Miaka 14.
14.
Ni miaka Johnson, maana nakumbuka najifungua Johnson, babake ndiye anaanza kuwa freelance kwenye ile kampuni.
Anafanya tu kazi kama mtu nani? Mfanya kazi.
Kibarua, ndio.
Vibarua, vibarua, vibarua.
Ndio baba. Ndio.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Usipoimba wewe ni una laana wewe. Niache na huyu Yesu wangu. Anaweza Bwana wa mabwana. Hata kwako anaweza. Yuko hapa Bwana wa mabwana leo. Yuko hapa. Yuko hapa. Atafanya hata kwako kwako. Yuko atafanya hata kwako kwako. Kwako. Amen. 14.
14 baba.
Kisheria unatakiwa kufanya kazi miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Mitatu. Mtu angalie alivyozuiliwa kichawi miaka mingapi? Na alipokuja nikamwambia kuna watu wanashindana naye. Mpaka siku moja niliona nyoka nyumbani kwako.
Ndio baba, ndio baba.
Niliona nyoka nikiwa hapa. Nikakwambiaje?
Ukaniambia kuna nyoka mtaenda kumuua nyumbani.
Mimi napambana kung'oa vitu vilivyowatesa miaka 10 na ngapi?
Kweli kabisa baba.
Nikakwambia leo mkienda nyumbani kuna nyoka na amuru atoke.
Na walitoka mfululizo unajua eh? Sio mmoja tu.
Najua. Hebu rudia tena, unajua eh? Ndio najua. Wametoka.
Baba walitoka mfululizo
Baada ya kusema kuna nyoka na waona.
Ulisema kuna nyoka nawaona.
Wamewekwa kwenye ardhi ya kwenu.
Kuna nyoka kwenye ardhi.
Na ndiye aliyefunga maendeleo yenu.
Ndio. Na huo nyoka akatoka na tukamuua.
Ngoja nisiseme mahali sasa nasema wakati ni. Mkafika mkaua nyoka.
Ndio. Tunakumbuka nilikuja kusema pia.
Nakumbuka.
Na wengine waliendelea kutoka baba.
Waliendelea kutoka.
Ndio.
Madhabahu ikafa, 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 ikafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamka leo kila kilichozikwa kwenye ardhi yako hakitaendelea.
Amen.
Hebu mtingishe mwenzako kushoto, mwambie vipi wewe?
Vipi wewe?
Mwambie amini utatoka.
Amini utatoka.
Kama umeshachezewa kila kona, umeenda umechoka, mwambie hii hapa hapo umefika. Inatumwa ngoma hapa, kama nyumbani kwako kuna roho ya Freemason, wanateketezwa, wanapigwa, wanasambaratika. Mwanangu, leo kazi ipo. Ulikuwa unasema mume wako sasa hivi yuko busy sana.
Yuko busy. Alikuwa aleta sadaka mwenyewe, aliniambia acha mpaka nipate muda tuende wenyewe. Yaani kwa tumetafuta muda hata Jumatano na Ijumaa.
Nimetafuta muda ipatikane.
Hamna.
Si Mungu akuweke uwe busy. Na kutamkia upaka ambao. Na kutamkia upaka ambao waliokuzoea kijiweni watauliza Elisha yuko wapi siku hizi?
Wachawi wabaya, wachawi kwenye boma uliopo ni balaa. Tunateseka sisi, wao wanafaidi. Natangaza kabla mwaka hujaisha, yeyote anayekuchezea amemiliki vitu vyako, mawili au matatu, sema mawili au matatu, amparalyze mpaka ashindwe kunyanyuka. Ya pili, sema ya pili, kama ana duka, duka liishe. La tatu, sema asipo sarenda kwa Mungu wangu aende kaburini. Sikiliza, kuna watu, ngoja nikwambie, kitabu kile cha Isaya sasa nasema, Isaya akasema, kisha nikamwona Bwana mfalme Uzia alipofariki. Kuna watu Biblia inasema waombee maadui zako waishi siku, lakini kuna wengine sio wa kuombea. Kuna wa kumwombea aishi, kuna wa kutomwombea afanyeje? Kuna mtu anatakiwa aondoke, yule ambaye amekuwa nongwa aondoke. Yule wa kubadilika badilika, sema badilika follow. Sukumia kwenye sukumia. Mama maliza.
Kwa hiyo sasa baba alimwekea Mungu nadhiri kwamba siku akipandishwa cheo mshahara wake wa kwanza ataweka madhabahuni.
Atafikisha.
Ndio. Kwa hiyo sasa ndio, kwa sababu si alikuja akapata ajali katikati ya mwezi hapo, kwa akainua mshahara wangu.
Na leo anatibua nadhiri. Oh.
Eh, baba.
Ndio leo umefika hapa.
Ndio.
Utukufu kwa Yesu. Sasa Mungu akitenda kwa nadhiri yake hii ambayo umekuja kutibua, hiyo nafasi atakula, atakunywa, atastawi. Na magari mangapi? Naona magari yanaongezeka kwenu. Na nyumba mangapi? Naona nyumba zinaongezeka kwenu. Naona ploti zinaongezeka kwenu. Ya. Ninaona ploti. Naona ploti tena sio ndogo. Mtakwenda kupiga nyumba kama, yani mtapiga nyumba kama vile mtaa mzima. Ninatabiri kitabu hiki, mighty Jesus. Tangu sasa mbingu zimepokea sadaka zako. Ongezeka kwa viwango. Mungu amekusikia. Mtakwenda kuwa mtaa. Majina yenu yameongezeka. Imekuwa mwanangu. Mungu amepokea sadaka zenu, na kwa moyo huu sioni upinzani, naona upenyo wa hali ya juu. Hamjawahi kukamata fedha, hamjawahi. Sasa ndio mnaanza kukamata. Nafungua mbingu zimimine baraka, heshima, mamlaka. Imekuwa. Pokea mafuta hiyo na imekuwa. The mighty Jesus. Wekeni sadaka zenu kwa ajili ya muda. Utukufu kwa Mungu. Sogeni, sogeni. Mbona umetoa haraka? Wekeni hapa. Simameni tu.